Kitu kichungu akaweka mdomoni, umfundishi hichi kichungu, utashangaa tu amekunja nini sura. Hello? Akila kitu kitamu umfundishi hichi ni kitamu, atasema tamu, naomba tena. Wewe chukua sasa hivi mtoto anaanza kutest, mpe ile michungwa. Unafahamu michungwa jamani? Michungwa mnaifahamu? Michunga ile michungwa ukimpa hataki. Ila ukichukua sasa hivi ukampa pipi, atahitaji tena pipi. Nani alimfundisha kwamba hichi kitu ni kichungu na hichi kitu ni ki? Hakuna aliyemfundisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Vivyo hivyo mtu anapozaliwa, nisikilize unielewe. Nisikilize unielewe ninapoelekea. Anapozaliwa kuna kitu ambacho kinaachiliwa kwake, kinatengenezwa kama tabia ambayo itamfaa kutimiza maono yake. Hello? Kwa kila mmoja hapa ana tabia zake ambazo kupitia hizo tabia zake anafiti kwenye eneo fulani. Labda ukimwambia aombe ataomba. Na ndio maana mimi naweza nikaa nafurahia kuja kanisani hapa kuomba masaa yote. Kwa nini? Kuna tabia ambazo Mungu ameachilia ndani yangu ambazo zinafiti mahali hapo. Najisikia amani. Ila nikikwambia bibi hapa uje kila siku hapa asubuhi ukae hapa kanisani ukae unaomba, yawezekana usiweze. Mnanielewa? Mnanielewa? Hata kama ndio maana nasema hivi, ukifanya kitu chochote ambacho si cha kwako, ambacho Mungu amekuumbia, utaishi maisha ya kuteseka. Kwa nini? Kwa mfano ukachukua gari, unafahamu Passo, ukachukua na V8, alafu ukaiambia uendeshe Passo kwa spidi 300 au 180, maana yake inaweza ikapeperuka ikaanguka. Ila ukichukua V8 ukaendesha kwa spidi 180, hapo ndio umeanza. Mnanielewa? Watumishi, mnanielewa? Kwa hiyo siku ya kuzaliwa, kwa nini nataka tuombee siku ya kuzaliwa? Ndio siku ambayo umepewa tabia fulani ambayo siku unazaliwa inaachiliwa tabia kwako ambayo itakufaa kwenye maisha yako ya baadaye, itakufaa kwenye kazi utakayofanya, itakufaa kwenye biashara utakayofanya, itakufaa kwenye familia yako siku ya kuzaliwa. Na mtu ambaye anatoa hizo tabia ni Yesu. Ndio maana nasema kulikuwako nuru halisi amtiaye nuru kila mtu akija katika, unanielewa? Kwa maana yake wewe hapo, yani haijalishi wewe ni Muislamu sio Muislamu, lakini ujue Yesu alikutia nuru kabla hujazaliwa. Na ndio maana ana haki ya kila kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo nuru ni Yesu. Kwa hiyo hapa uniambie, yani dunia nzima wote Yesu ndio anaachilia vipawa na kibali. Ambao nuru katika Yohana 1:9 nuru anazungumziwa ni nani? Ni nani? Ni nani? Ambaye ndiye anamtia nuru kila. Sikia sasa nikwambie sasa. Tunapozungumza kwa habari ya nuru ni kama kitu kinaitwa kibali. Haleluya. Sasa hakuna kibali chochote ambacho kinasababishwa na mtu kuwa na tabia mbaya. Halo, watumishi wa Mungu, hivi ulishawahi kumuona mtu hana kibali alafu yani anacho kibali lakini ana tabia mbaya? Nyosha mkono. Ana kibali kwa watu wanampenda lakini anapiga piga watu. Nyosha. Haleluya. Kwa hiyo kibali chochote huwa kinaendeshwa na tabia. Wangapi wananielewa? Wangapi tunaelewana vizuri? Tunaelewana? Mimi kuna mahali naenda, unatakiwa unielewe, unatakiwa unielewe, unatakiwa unielewe. Kwa hiyo sasa maana yake mmeuona umuhimu wa siku ya kuzaliwa. Mmeuona? Kwa hiyo siku ya kuzaliwa ni siku ya muhimu sana. Nyie wanawake ambao mnazaa watoto.
Fanyeje? Sasa wachawi wanachokifanya, wakijua mama fulani anajifungua siku hiyo, kwa sababu wachawi tatizo lao huwa wanajua anga likoje, yaani wao wanajua anga la leo watoto wanaozaliwa ni wa aina gani. Unanielewa? Yaani wachawi wote wanajua ya kwamba watoto wanaozaliwa leo ni watoto wa sehemu gani na watafanya nini na kazi yao ni ipi katika dunia hii. Hebu nisomee Mathayo 2 tuone Yesu alipokuwa anazaliwa. Nisomee Mathayo 2, nasemaje? Aha, inasemaje Mathayo 2?
Biblia inasema
Aha.
Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu
Yesu alipozaliwa katika Bethlehem
ya Uyahudi zamani za mfalme Herode,
ya Uyahudi zamani za mfalme Herode,
tazama mamajusi wa mashariki
tazama mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema,
walifika Yerusalemu wakisema, yuko wapi yeye aliyezaliwa
yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi?
mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliiona nyota
Kwa maana tuliona nyota yake mashariki.
yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia.
Sikia, ishia tu hapo hapo kwanza. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hawa majusi ni watu ambao walikuwa, majusi hao ni watu ambao ni kama wachoma nyota ambao walijua kabla mtu hajazaliwa, wanaangalia kwenye anga. Je, siku hii ni kwa ajili ya kuzaliwa nani? Umeelewa? Walipoangalia wakaona ya kwamba ise leo anayezaliwa ni mfalme wa Wayahudi. Hivi unajua wakati yule mama Maria anaenda kumzaa Yesu, wakati anaenda kumzaa Yesu, anatoka anaenda kumzaa Yesu, Mariamu alitangaza labda kwa ndugu zake, kwa sababu mamajusi ukisoma labda Biblia ingesema mamajusi ni ndugu zake na Yesu au shangazi yake na nani, lakini walikuwa hawana undugu wowote. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Walikuwa hawana undugu kabisa, walikuwa hawana undugu wowote, lakini walipata taarifa ya kwamba kuna mtoto anafanyeje,
Wowote anazaliwa.
lakini wakawa wanajua yule anayezaliwa ni mfalme wa kina nani? Jamani, sikilizane. Hey, sikilizane, hiyo nani, hiyo joto kweli inasumbua. Tuchange hela hapa tununue feni moja ikae hapo. Feni nikimaliza ibada hapa tutafanya tangazo la feni. Feni moja inauza shilingi ngapi? 50,000. Haya, tunataka feni moja ikae hapo katikati, ya pili tupate tatu. Tutaweka hapa kitunze baada ya ibada. Mchapie Yesu makofi ili mwache. Haleluya.
Amen.
Tutanunua hata zile nani, moja tuweke hapo katikati iwe inazunguka hivi. Nyingine tutaweka hapo, nyingine tutaweka hapa mbele inazunguka hapa. Maana yote. Sasa nisikilize vizuri. Kama majusi walijua taarifa za kufanyeje, za kuzaliwa Yesu kabla hata Mariamu hajatangaza. Nisikize vizuri. Kumbe wachawi kabla mtu hajazaliwa, kabla mtu hajafanyeje, wanakuwa na taarifa ya kwamba kwenye familia fulani.
Hajazaliwa.